Civilization. Fight or die.
Okay.
格勒
Sasa ni sehemu ya tano katika kitu na kita Love in Time, DJ Mafi mitamboni 076901 0179 na 06 55 45 1079 namba za simu. Tuko Arusha, Mbauda sokoni, Morombo, pale Ngarna Darajani, upande wa juu na upande wa chini, lakini pia tunapatikana kule maeneo ya Moshi Pasua na Moshi Kiboriloni. Asante. Pia tunapatikana kule Gaa Kariakoo, mtaa wa Agrey. Njoo moja kwa moja pale katika jengo la Mwarabu na Likoma pale Agrey na Likoma, tafuta ofisi imeandikwa DJ Mafi, njoo moja kwa moja ujipatie vitu pale vya maana. Okay, tunaanza namna hii, kitu hicho pa advertise matukio ambayo tulishapitia
點解你
苦，我去幫你。
haya katika sehemu zilizokwisha kupita.
我知你嘅心一直只有小樹啊？
Mwanamke jamani, mkumbuka ndiyo huyu,
既然冇得翻轉頭，你仲要逃避到幾時啊？
夠啦！我同你由始至終
sura yake ndio hiyo. Leo binti ametambua kwamba jamaa ni vampire. Sasa itakuwaje? Hapo ndipo tulipoishia hapa. Tayari TX alizibuliwa vibaya sana. Kwa binti alipoona hii hali alishtuka. Jamaa alimweleza ukweli ni vampire. Alimjaza hisia fulani ikamfanya binti apate kumbukumbu za miaka 200 mahali ambapo huko hakuwepo kipindi hicho. Sasa ilikuwa hivi.
送俾你。
Siku moja jamaa alikuwa anapiga kifilimbi fulani, akawa amempa binti, akamwambia puliza. Binti ambaye mimi sikumbuki enzi hizo, sasa miaka 200 iliyopita, akawa anamfundisha jinsi ya kupuliza. Alikuwa ni mchumba wake, alikuwa hajamvisha tapete bado, alikuwa anategemea birthday yake ikifika tamvisha. Anakumbuka sikio binti alimuuliza nini shida, wakati huo alikuwa binadamu wa kawaida. Anasema ukweli ni kwamba nimepata notice ya kuacha kazi,
心
ila siogopi sana, ninaamini kwamba nitapata kazi.
我一定會平安翻嚟。
常春藤
Kumbuka sikio binti alichuma majani fulani, akamwambia haya majani yana maana kubwa sana, yatasababisha mimi tusitengane, upendo wetu utazidi kudumu siku hadi siku, hata ipite miaka mingapi, tutazidi kupendana, hakuna kitakachotutenganisha.
永不緊
Sasa siku hiyo tatizo likawa limetokea kijijini kwao. Kavamiwa yule vampire alikula watu wengi sana, na mtu wa mwisho kuuawa alikuwa ni mpenzi wake. Hiyo ni kumbukumbu binti alishajazwa kwenye mfumo wake wa akili, kwa anapokurupuka ile ndoto imekuja complete na kila kitu, na aling'atwa hapo na yule vampire. Sasa sijajua ameambukizwa ama vipi. Basi alikurupuka mtoto wa kike katika ndoto hiyo. Akataja mangu anawaza sasa binti ameshajua ukweli huu itakuwaje. Alipata hofu kubwa sana. George Spencer naye alitambua hili, alimfuata.
都知道啦。
Anasema amejua kila kitu ambacho alipaswa alitakiwa asijue.
我都唔會咁容易放過你同希蘭。
Anasema anajua
既然知佢前世就係小雪，
binti kwa kuwa anafahamu, umeshajaza ufahamu wa CC katika ufahamu wake wa akili, atakuelewa tu. Jamaa hakutaka hivyo.
就算佢係小樹，但係
Anasema mimi simuoni kama CC.
你都
Na kama ni CC basi na maana na mimi jina langu la zamani Muhei litarudi.
都係你自己唔肯做，
Na kama ni huyo binti amerudi tena kwa mara nyingine duniani kwa ajili yako.
但你嘅心應該冇變。
Ndio maana moyo wako unajua, hata kama umebalika jina na nini, umeishi ni vampire, lakini moyo wako ni ule ule. Ndio maana unakumbuka matukio ya zamani.
埋埋好多人類嘅大道理，就算我唔明，
Kwa hiyo cha msingi hapa ni kuvumilia. Endapo binti atakuelewa, basi ishine hivyo hivyo pasipo kuhofu wala kuogopa chochote.
但見到人類嘅堅毅執着，佢哋嗰種掙扎求存嘅生命力。
Kila mtu hapa duniani anachokifanya na kupambana ili apate kuishi. Sasa wewe una sababu kupambana kutaka kuishi, bali unapambana kuendelea kuendelea mbele.
先至咁深，right？
Usimpate, usimwache binti akateseka tena. Kwa jamaa anachoumia ni kwamba kama ataiko karibu na binti na binti sio milele, siku ya kifo itakuwaje? Si ataendelea kuumia kama zamani? Maana yeye hatakufa, ataishi milele, ila binti atakufa siku moja, kwa sababu ni binadamu wa kawaida. Ni utangulize katika kitu na kita in time, live in time, ikiwa ni sehemu ya tano. Tunazidi kusonga mbele zaidi. Nini kitasonga sasa? Sisahau pasi, kuna wataalam kama kina Penguin Iringa mashine tatu kule kwa watu wa kanda ya kaskazini ya kusini, naweza kuwatembelea kwa huduma bora. Haya, leo Sam, wewe leo uko peke yako, Ilangi yuko hapa?
嘅希南咧，
Anasema leo hajaja. Yuko hapa anaumwa ama vipi?
單
Anasema hayuko vizuri sana.
免疫力症候群，一個你話嚴唔嚴重？
Sasa unajua Yule binti kama samaki tu huwa analia machozi yasionekana.
識咗你咁多年
Mbona unashusha moyo?
啦，
Nenda kazini. Ah, hamna. Anamwaza binti yani. Binti ajaje shuleni leo ana shida na Sam anampenda sana bibi. Kuna picha nyingi tu ziko kwenye drawer yake amepiga na binti amezihifadhi. Anatumai iko siku atakuwa mkewe, sasa iko shule. Sasa binti akiwa nyumbani leo, Bwana Spencer alikuja, kaja na maua kumpa pole kwa ajali binti alipata usiku wa jana. Alimkaribisha ndani.
我哋都唔會係
Ilibidi ampe ukweli leo. Umekaa peke yako hapa eh?
一識朋友。
Unajua maisha kuwa peke yako bila rafiki yanaboa.
我好開心識到你啊，
Mimi nimefurahi sana kukutana na rafiki kama wewe.
仔。
Tulikula mayai pamoja ile siku tukacheza nini.
死氣沉沉，悶到窒息悶，
Kwa hayo ndo maisha siku zote, watu wanahitaji watu ili wapate kuishi.
成間屋。
Na maisha ya Roy ndivyo walivyotoka zamani. Alikuwa ni mtu ambaye anaweza kaa wiki nzima hata asiongee. Lakini toka umekuja naona kuna hali fulani ya mabadiliko juu ya maisha yake.
之前阿 Roy 成個星期唔出一句聲，
Roy anaweza kaa wiki au mwezi hana lolote la maana anaweza kuongea, yani ndio pana basi, hana story na mtu.
有次
Lakini sasa naona kuna jinsi ambavyo unambadilisha kisaikolojia, kabadilika mno toka tu alipoanza kuwa na wewe. Kwa hiyo
都唔敢同你講，
kuna kitu ambacho sikukueleza mapema, labda ningelikuambia ungeogopa sana, ila leo nataka nikuambie.
咩都知道晒啊。
Nitakueleza ingawa kwa kiasi unafahamu, ila nami nitakuambia vizuri zaidi.
其實我唔中意日光，唔中意做運動，
Yeye jamaa kama mpe binti kweli.
咁食三餐，到時到候就去瞓覺。
Anasema sisi sio binadamu wa kawaida.
呢啲嘢，
Tuna uwezo kuishi miaka mingi sana hapa duniani. Sisi ni mavampire. Alimuisha hisia moja kwamba yeye sio binadamu wa kawaida. Binti alishtuka, Mungu wangu, watu wananitokea wapi?
阿 Roy 同我
Anasema mimi na Roy yote ni mavampire, ila Roy ana utofauti kidogo na mimi.
係我
Yeye damu yake imemixiwa na damu binadamu wa kawaida, kwa sababu hakuzaliwa kama vampire, bali aliambukizwa vampire na alitaka peke yake ili apate kulipiza kisasi, hasa kwa kile ambacho kilimsibu kuhusu mpenzi wake miaka mingi iliyopita.
我係人，
Miaka 200 imekwisha ishi sasa.
係你將阿威變成咁㗎？
Aliyemfanya Roy kuwa hivi
佢，
aling'atwa. Ah, akaambia anajua unaogopa kwa sababu na uling'atwa jana, pengine umeambukizwa vampire. Hapana, si hakung'atwa.
我哋，
Hakung'atwa, bali alitaka peke yake.
我只係唔想佢死，
Kwa Roy hatokufa, maisha yake yote atabaki hivyo hivyo.
佢先至得到我不死嘅能力，變成同我一樣。
Ila ni kama binadamu, anapenda kama wengine, maishi na mtu anayemtafuta ni mtu mmoja, ni TX, ambaye huyu ndo alisababisha madhara makubwa kile kipindi.
有過有啲好似 TX 咁嘅敗類，
Katika ukoo wetu wa mavampa, huyo mtu anaitwa TX huishi kwa kutumia damu za watu na anaishi mapangoni.
我
Yaani kila siku lazima ahakikisha kwamba ameua mtu mmoja ili aendelee kuishi.
我唔知啊。
Binti alishtuka sana. Binti ambaye alikuwa sijuagi hii, lakini kwa nini ghafla umeanza kunieleza mimi haya mambo?
你同我講，我唔知。
Hizi ni story nilikuwa nikizisikia tu.
就係呢個地球上
Akamwambia katika hii dunia
知但係存在嘅生物啦，
kuna vitu vingi sana ambavyo huvijui.
以血為食物，我哋
Kwa hivyo unapojua kitu usishangae. Ilikuwa ni lazima ufahamu, na hata siku ya mwisho inaweza kufika ukafa na usijue vingine vingi ukaviacha hujavijua.
無論你聽唔聽得明都好，
Uelewe ama usielewe, ila mimi nataka ujue tu kwamba sura yako ni sura ya mwanamke ambaye Roy alikuwa akimpenda zamani.
曾經深愛過，
Mnafanana mno, na alikuwa akimpenda yule mwanamke sana. Ndio sababu ilimfanya aamue kuwa vampire ili alipize kisasi.
始終有你。
Miaka 200 iliyopita kulikuwa kuna mwanamke na sura kama ya kwako. Lakini mimi sio siusiuti
我對佢哋兩個
wala si chochote tena.
你之前唔係好中意阿 Roy 嘅咩？
Anasema ni wewe ndio unaona hivyo, lakini Roy anakuona wewe hivyo.
有冇傷害過？
Ndio maana amekuwa akikusaidia, amekuwa karibu nawe saa zote, ila anachofia hataweza kuishi nao miaka mingi. Miaka mwanadamu ni michache, naye anaendelea kuishi. Kwa hiyo anajua iko siku ataumia tena siku atakapokupoteza.
係一生一世㗎，
Binti leo kaufahamu ukweli mkubwa sana.
同一個吸血族，一生一。
Binti asema najua mengi, lakini sasa maisha ya vampire yakoje? Nawezaje kuishi na vampire mimi kama itatokea? Alimweleza mengi sana kwamba asiogope, ni kawaida tu. Sasa leo binti alikuwa anafanya fanya usafi hapo kwao. Haya. Oh, si unajua alikuwa anaumwa.
Hawa wamemfanyia surprise marafiki zake hapa. Sintungi pamoja na mjomba Ngansam.
我喺網上面訂翻嚟嘅，啱。
Sema ndio hivyo, tumekuletea zawadi.
喂，
Sasa sikia, tunataka tufanye competition hapa, mashindano.
喺度兜圈。
Yani mdoli wa nani ndo ataenda spidi kuliko mwingine kwa kutumia remote. Sawa? Atakayeshinda hapa ana kazi kubwa. Binti akamba sawa. Aya, atakayeshindwa atakuwa na atapata kazi ya kufanya. Tapika msosi watu wale. Haya, wakashindana sasa. Mabinti wawili hao. Binti na Ngansam. Sasa baada ya mashindano ya kushindanisha wale samaki wa mabaluni, mwisho chali yangu Sangama akawa ameshinda, akapewa kazi ya kupika hapo, choma mishikaki na nini, watu endelee kurelax.
這少
Ah, viazi vinanukia eh.
哦，唉，你睇下佢啦，冇手咯。
Ngoja nimsaidie. Kamba wewe msaidie nini? Hebu kaa hapa bana. Kaa, msaidie kitu gani? Wewe ni mshindi, unatakiwa uendelee kuenjoy ushindi ulioupata.
得啦，有獎。
Ah, acha mwenzako apate adhabu kwa kushindwa kwake.
咯，
Ah, jamaa anasema mna shida bana, naona mabosi wangu wawili mko hapo.
瞓
Sasa acha mimi niwatengenezee msosi. Ambapo pika msosi watu tule. Alafu baada hapo kuna movie ya 3D nataka ukaitazame.
睇完之後
Nimechagua CD moja smart sana, najua nikikuwekea utafurahi.
打
晝咧，我有個2送1特價自助午餐優惠券啊！
Sasa pamoja nayo pia mchana kuna kuponi moja kubwa nitakupatia ya kwenda kupata chakula safi katika hoteli ya Sengyu.
咁西貢聽日假期嚟嘅喎，
Yeah.
咁咪啱咯。
Basi ni mabesti tuna ni moja kati ya story unasogeza time kumpa binti raha kwa sari rafiki yao aliumia. Ah, asione masaa kwamba hayaendi kulingana na maumivu yaliyopata. Haya.
哦，我有，我冇事喎。
Kama msiogope. Ninyi ni marafiki zangu wakubwa sana. Sasa tunakuja kwa huyu binti mwingine maskini ambaye wanamuita Meling. Melai.
乜嘢啊？
Melai, nini shida?
啊！
Uko safi? Nasema afadhali sina njaa. Yaani wa mavempa wanakula. Kamkamata kuku mzima mzima mzee kaanza kubonya.
好好味。
Ase kuku ni mtamu huyu.
你喺 George 屋企咪做得好辛苦啊？你睇下你啊！
Sasa singine hata mikono, anambia haina shida.
邊度有啫？其實好簡單嘅咋，咁啫嘛，都唔辛苦。
Anasema haina shida.
但係你為阿 George 付出咁多，
Lakini kwa nini umetoa maisha yako sadaka kwa yeye ya George?
只要佢
Anasema haina shida, mimi nikaa karibu yake tu siogope, hata kama anipendi. Kisikia tu harufu yake basi nasikia furaha. Je, mwisho utakuwaje? Anasema sitaki kujua mwisho utakuwaje. Maadamu tu nina subira na nina lengo, basi nitafikia ninachokitaka. Sikati tamaa.
有一日，我一定
Yaani amejisacrifice mazima sadaka, ajitoa maisha yake sadaka, afanye kazi, afanye chochote Melai kwa sababu ya mapenzi. Na hana uhakika na mwanaume huyu. Kwa hiyo binti anamsikitikia kwamba inaweza kuleta shida kubwa tu kwenye maisha yako, ukajikuta umepoteza muda bure.
侵略地球嘅怪物，即係話如果你發現 George 係怪物啊，
Na je, siku ikigundua kwamba George ni monster, sasa anamuingizia. Ukijua kwamba la si binadamu wa kawaida ametumwa kwa ajili ya kazi fulani hapa duniani, utafanya nini?
表。
Anasema maadamu ni George tu, sitaki kujua ni jini, ni mchawi, ni pepo, mimi nitaendelea kumpenda.
常春藤喺200幾年之前。
Sasa huyo profesa anasema kipindi hicho cha zamani huko Ulaya kulikuwa kuna ua fulani iliyapaa, ua la kutambaa. Watu walikuwa wakilitumia kama alama maalum ya uaminifu wa kimapenzi. Ndipo sasa binti anakumbuka ile ndoto aliota kwamba alimpaliua akaambia kulingana na yani ili ua la kutambaa lina muunganiko fulani, linaweza likazunguka nyumba nzima likiwa lina ushirikiano. Hiyo ni ishara moja kubwa ya upendo, kwamba ili ua watu wa zamani walikuwa wakilitumia kama alama ya upendo katika maisha.
入邊
Sasa leo wamekuja huko kwa ajili ya mazoezi ya karate, judo. Wanakuta Roy kashatangulia mapema. Yuko huko naye ameamua kujiunga na judo competition. Mazoezi anataka na kujifunza masuala ya karate kuhang. Roy yuko huko jamani, Roy. Binti Samu anamchukia maana anajua jamaa anataka kumnyang'anya kifaa chake. Ba jamani, wote mliotaka judo nami nimeungana na timu hii.
我想
Wengine wakafurahi. Sasa
心死啊！
vizuri sana bwana, karibu kuungana na sisi ni jambo zuri. Binti ambaye haiwezekani hawezi kuungana na sisi.
到步。
Kama kuna shida gani? Hatupokei mtu kwa sasa, mtu mpya.
請
Tumeamua hivyo. Hujaandika application, toka nje bana.
根據大
Akasema kwa sheria namba 23 ya chuo kwamba mwanafunzi yoyote wa chuo ana uwezo kujiunga na group lolote, halijalishi na wingi wa group, hilo group la watu wengi kiasi gani.
國上限，
Sasa sisi hatukuhitaji. Wengine wanasema kwani una shida gani? Sasa anahitaji kujifunza. Mwache huyo memba wetu bana, tunamhitaji kwenye timu yetu. Hey, wakampigia kifua kweli wengine.
過嚟，跟我過嚟。
Viongozi wawili kabidi wanyamaze tu, maana wenzao wana nguvu kubwa. Basi akawa naye ameshiriki kujifunza yale mazoezi, kujiweka fresh masuala ya judo judo nini, wanafundishwa wengine wageni. Kwa binti ndo amekuwa kama mwelekezaji.
指教下。
你咩都唔識，係咪？
Sasa ngoja nikufundishe.
志強，麻煩你。
Zike, njoo mfundishe. Samu akasema ah, ngoja mimi nimuonyeshe, nataka kumuoshea. Kerere. Shangaa amekunjwa, kapelekwa. Samu ana kisebengo, anataka kuleta ubabe. Binti ambaye amefanya kitu gani sasa? Wewe unafundishwa kufanya action ambayo hujaagizwa kufanya. Angalia sasa umemuumiza mtu.
傷到手，
Sasa hatuwezi kukaa na mwanafunzi wa namna hii mkorofi asiyetaka kusikiliza walimu.
扯！
Toka nje. Binti anamfukuza toka ile siku hana habari naye. Toka nje. Toka ile siku alimletea noma, oh mimi na wewe mbali mbali na nini. Na kusaidia tu ile basi. Kwa binti anajifanya na ni mgumu, hataki kujilainisha lainisha kijinga jinga, ingawa anampenda anavumilia. Ila baadaye huwa anajutia hizi nafasi. Anaelekea zake nyumbani. Ghafla mvua takimbia, mara shangaa mjomba akamwekea mwavuli. Kawa karibu naye zaidi kuliko awali. Baada tu kujua binti amejua ni vampire. Itaka kuondoka anamtingisha kwa mbele. Ele. Wewe bwana.
點解要避開我？
你究竟想
Binti ambaye sio peke yako ulinikataa.
同我講，你幫我啫。
Sio peke yako ulisema hakuna sababu yote ya kunisaidia. Sasa nini unanifuatafuata? Sihitaji kuwa na wewe tena, naomba niache peke yangu tafadhali sana.
我唔再諗同你之間可以點樣。
係因為你
Sihitaji kuingiza kitu chochote. Kamba sikiliza nikwambie.
同你唔一樣。
Hata kama mimi ni tofauti na wewe.
我唔知啊，
Binti ambaye mimi sijui chochote.
樣嘢，我係
Naomba niweke mambo yote wazi.
唔係錢？
Mimi sio yule tu. Kama unanipenda kama mpenzi wako wa zamani, mimi sio huyo. Mimi ni mtu mwingine.
個小
Hiyo miaka 200 mimi sikuwepo, akamba achana na mambo yaliyopita.
由我第一次見到你，
Kwa siku ya kwanza nilipokuona tu nikaamua kutuma moyo wangu kuwa na wewe mpaka leo.
幾個，但係
Na wewe ndio ule CTO, kwa sababu ile siku kabla ya kifo chako kuna mambo tulishia kuahidiana ghafla kabla kwamba iko siku tutakuja kukutana tena. Kwa hiyo nafasi mimi naamini ndio ile ahadi ambayo tuliahidiana enzi zile kwamba iko siku tutaishi pamoja.
你就係你，
Toka ile siku nimekuona uliufanya moyo wangu kudunda kwa bidii, yani kwa spidi. Sasa sitopenda hilo jambo litokee tena. Miaka 200 na sasa ni tofauti.
愛嘅人係小樹，
Ingawa nilikuwa nikimpenda, nilikuwa naitwa CTU,
但係而家
Siusite. Lakini kwa sasa mtu nayempenda kwa sasa na feelings zangu ziko kwake ni Long Line au Hailam.
重新俾呢種
Wewe hapo ko usiniambie chochote.
都好猶豫，因為
Hata kama utake mimi nitazidi kukufuata.
呢種
Mara ya kwanza nilikuwa naogopa sana kwamba siku kijue vitakuwaje. Lakini baada ya kuona TX pia amejitokeza kwako, iko siku utakufa tena na siku tayari nikupoteze tena mara ya pili.
我
Kwa ajili hiyo nahitaji kuwa karibu nawe saa zote na wakati wote, ili yale yalitokea miaka 200 yasirudie tena. Kwa ni vyema ukubali kuwa na mimi ili uweze kuwa salama. Siwezi kujua TX anataka nini kwako. Huenda akaja tena kwa mara nyingine. Naomba tuwe pamoja.
自己後悔，
Sitaki Mr. Kili itokee tena. Sawa. Sawa.
可唔可以要啲時間？
Binti asema nihitaji muda wa kufikiri kuhusu hilo. Jomba anasema nami nitasubiri.
只係想俾你知道，
Nitasubiri.
呢200年嚟，我早就冇咗做人嘅希望，但係而家，我真係想重新做翻。
Anasema kipindi kile nilipokupoteza miaka 200 iliyopita nilihama kutoka kwa binadamu. Sasa nahitaji kurudi kwa binadamu tena kwa sababu yako. Inawezekana. Kampatia mwavuli, akatembea ishara ya upendo. Ingawa tu bado ni mzee mzima Roy. Itabidi binti ampende tu, no way. Mapenzi bwana hayaangaliagi mtu yuko vipi. Ingawa tu ni huyu basi. Sasa huyu anafanya leo usafi, mara kuna kitu imeshindikana kufanya, akatoa mkia. Mkia upige usafi. Huu mkia mna mtu anajua, na siku wote ukijua anaishi na mtu mwenye mkia huku ndani, sijui kama kutatosha. Piga mkao nini, anafanya usafi nyumbani kwa kina Roy sasa hapo. Saa ingine nataka hata asinzie. He!
Mara kavunja glasi. Izumizia uvunguni. Sasa anapenda harufu ya Spencer kinyama. George Spencer akaingia kwenye chumba cha George Spencer. Ah, kila mahali ni harufu yake tu. Akigusa George Spencer, akigeuka hivi Spencer. Ay, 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 ay. Nakwambia sasa kaka huko ndani jamaa amerudi zake kutoka misele. Binti anapenda perfume ya Spencer saa zote. Sasa nasikia harufu yule mdada. Haya, anamchukiaje huyu Foxy? Binti ameingia kabisa kabatini huko ili endelee kunusa hizo harufu. Kakutoka jifunika. We, toka nje. Hey, jamani sorry jamani.
咁㗎，
Wewe ni mpuzi nini? Mwingiingiaje kwenye hichi chumba? Hey, alafu unavuruga vuruga nguo zangu.
你想食咩？
Binti hapa jamani samahani. Nilikuwa nafanya usafi. Usafi kitu gani? Unanisumbua. Mimi sikupendi bana. Mbona unanifuatafuata?
對我嚟講係玩係過癮，冇意義㗎。你想整？
Sihitaji kuishi na mtu kama wewe.
咁我出去執嘢。
Sasa naondoka. Eh, hiyo nguo unapeleka wapi? Leta. Okay. Haya. Ela. Ehe. Ase basi tu. Jamaa anachukiaje? Sasa tuje kwa mtoto wa kike huku siku hizi anajaribu kuzoea zoea hii hali. Tena akakutana na Roy mtaani. Leo sijui atatoa jibu gani, maana kile siku alisema pewe muda wa kufikiri yuko tayari kuishi na vampire au la. Wala akumbuki zaidi sana.
送俾你。
Anasema ni nimekuletea filimbi fulani. Binti anakumbuka kwenye ndoto.
我從來冇送過咩。
Anasema endapo utapuliza hii itakufanya ukumbuke baadhi ya vitu vingine.
包
Binti ambaye sijawahi kutumiaga melody toka nimezaliwa, sijawahi kupuliza melody, yani kinanda kidogo cha mdomoni.
晒啦。
Yani filimbi sijawahi kutumia. Sijui.
你嚟咗啊？
Mara halo mama yake na binti. Jamani, mbona mnasimama nje?
買咗
Nimefurahi sana kukuona tena leo, nimeandaa mboga mboga hapa, kabichi nini mchicha. Hem, kamata tangulia ndani. Twende tukapike tule. Kamkaribisha hadi maana ni nyumbani. Binti sasa, mama vipi huyu? Angejua ni vampire huyu. Shughuli. Mama kamkaribisha nyumbani. Sasa wenzetu bana, ni utamaduni, mtu akikaribisha unapewa na ruksa, mnaingia jikoni, mnaandaa msosi kwa pamoja. Si jamaa yuko na binti na mamake na binti wanaandaa mdikodiko. Wanachaprika kiunyama nyama zaidi. Anamsaidia binti, anaona aibu. Yote mama anaangalia tu, yeye anamezea bana. Roy,
洗手好簡單啫。
osha vizuri, ambaye ina shida.
煲緊咩啊？好香啊！
Unajua kupika vizuri mama, harufu ya chakula chako. Anasema ndio, hizi ni firigisi za kifaranga.
煲之前就
Kwa kuna jinsi ambavyo ukipika firigisi za kifaranga, kuna jinsi ambavyo ukipika lazima itoe harufu nzuri.
浸過，
Nitakufundisha.
表面咧好硬嘅。
Naye mama anamuonyesha jinsi ya kupika kakakuku.
嘿，你記住喎，西羅漢果清心潤肺，最啱咧就係心浮氣躁飲噶啦。
Hivi unakumbuka? Unakumbuka kitu fulani hivi nilishai kumhadisiaga? Hey, Hela.
嘿，記住飲多啲湯，唔好。
Hey, ngoja ngoja. Usisahau ile supu ulikumbuka kuinywa? Nasema ndio, nilimpa binti yangu alete. Hey, mara huko imeungua. Mama na maneno.
嚟攞啲菜，
Okay, sanawa. Ngoja ngoja. Oh, mara akamwagia maji ya moto.
有冇舒服啲啊？
Basi baadaye akawa anampa matibabu. Asante anti. Akamba pole sana.
緊要，
Binti ameenda kuleta dawa zingine kwa ajili ya kusaidia hapo hilo jeraha la kuungua. Haya, ukaribu unazidi.
你應該避得開㗎，做咩唔避啊？
正常人避唔開噶嘛。我已經嚇親你一次，唔想再嚇親伯母。
Nilishaanza kuogopa hivi mapema.
啊，
Anasema lakini hii hali ya kuumia unahitaji muda kidogo ili ipone, hii ngozi ipone.
不過點都搽啲俾羅師奶睇咯。
Binti anaumia naye, akiumia naye anaumia.
點？
Kwa jeraha langu linakupa hisia pia na wewe.
但係我一樣會痛。
Nasikia na mimi maumivu kama binadamu wa kawaida vile vile.
我好老，
Kila kitu nasikia kama binadamu wa kawaida. Shida tu ni kufa ndo afi mzee.
我會難過。
見到你傷心，我會擔心。只要見到你，
Ukiona una hofu na mtu, basi ujue kuna kitu wewe na huyo mtu.
我先至會覺得。嗰陣我先發現我呃唔到自己，我係有感覺。
Mimi nakupenda na hisia juu yako. Baba haraka haraka binti mara kaumia. Wengi aje vitu kama kwanza kimcheki jamaa alivyo handsome anachoka.
換啊！
Hey, mara Samu huyo kaingia. Kakuta anashikana shikana mkono yuko na Singtongi. Hey, Samu amechukiaje? Kwa kina binti ni kama kwa ase jomba, njoo huko nje tutengeneze balbu. Njoo tutengeneze balbu. Kumbe nataka mtoe ampe makavu. Asiondoka hapa sasa hivi. Uondoke.
唔好再嚟騷擾希臘。
Usipende kumuumiza mtoto wa kike bana. Sasa hivi hali yake imekuwa nzuri, unataka kumuumiza tena kivipi?
心
Inaonekana unamjali sana binti. Ni rafiki yako ya karibu. So rafiki yako unamfanya binti kila siku analia. Sasa naomba uondoke. Sitaki binti ateseke. Mbali na hii nyumba. Sio unakuja kuja hapa.
我好明白，亦好
Na leo unamheshimu binti, unampenda zaidi, ni rafiki yako.
都好清楚喺佢我，
Niache nikuweke wazi. Binti mtu alimweka moyoni mwake ni mimi. Mimi yeye ndo ananipenda. Ingawa ni rafiki yake lakini mimi ndo ananipenda. Kwa hiyo nisipokuja hapa pia kwake ni mbaya.
所以我希望作為佢好朋友嘅你，
Kwa kuwa ni rafiki yake mzuri pia lazima uangalie kitu kizuri ambacho binti anapenda. Ngambia se, wewe jomba, kuna vitu uelewi.
電解水唔中意，
Kuna vitu uelewi, sawa eh?
唔中意食，
Huyu binti hajazoea kunywa juisi, kazoea kunywa maji.
就
Hajazoea kula nyama, amezoea kula mchicha.
黃
Wewe ni tajiri, una pesa na maisha mazuri, mwache.
你知
Yeye amezoea maisha ya kawaida haya.
所以你咁耐以嚟，
Kama sasa nikueleze ni hivi.
好咯，
Ikiwa ni rafiki yake mzuri, chunga sana. Kwa hicho unachokifanya utakuja kusababisha binti hasiwe rafiki yako tena. Akamba kuna vitu uelewe. Sasa nitakuonyesha.
十幾日
Binti nimekuwa naye zaidi ya miaka 10. Siwezi kumwacha apotee hivi hivi. Akamba okay.
要勉強咁唔會令希蘭，
Mimi namjua juzi tu. Lakini nachokijua kwamba Hela ananipenda na ni mtu wa thamani kwangu na ni rafiki yake wa thamani. Kwamba sasa ngoja nikuonyeshe. Subiri ili ujue kwamba binti ni wa kwangu. Kwa jamaa anachogombea ndo hicho. Anajoga binti ni wake ila je, mwambia binti anamchukulia kama best wa kawaida.
但係見到你難受，
Leo binti amekaa anawaza maneno ya Roy.
見到你傷心，
Ukiona unapata hofu na mtu, jua kuna kitu juu yako na huyo mtu.
開心咁笑。
Mimi nikikuona unacheka basi nasikia furaha. Mwisho nakumbuka alichomweleza kwamba binafsi nina hisia juu yako, manake nakupenda. Nahisi kitu fulani ambacho akiishi leo au kesho kati yangu kitasonga mbele zaidi. Akawa amezama kwenye mawazo kama hayo. Sam naye amekuja anataka ajaribishe bahati. Kachelewa sana, bora angesemaga zamani. Unakaa na mchumba siku zote mwambii. Sasa mwisho wa siku ndio hivyo. Wanasema mchumba ni kama embe bwana.
希臘
Oh, kisubiri livyo wenzako wanakula na chumvi. Hela. Kama ndio vipi Sam?
佢個
Unafikiri umeshaondoka, muda umeenda sana.
巴士啦。
Utakosa basi la kwenda nyumbani.
巴士小巴，
Anasema hapana. Nitachukua hata taxi nikikosa minibus.
不過如果
Anasema kuna kitu ambacho kama sitosema sasa hivi, natumaini ya kwamba baadaye sitakuwa na ujasiri wa kusema.
勇氣再
Na nikikosa ujasiri wa kusema basi nitachelewa kabisa moja kwa moja.
講，不過
Na mimi naogopa nisije nikachelewa.
總好過唔講。
Niache niseme leo.
講啲咩？
Binti ambaye anataka kusema nini? Na kama nakupenda. Aliwaza kwanza. Anasema katika mstari huu niseme tu hili jambo nimelihifadhi moyoni kwa muda mrefu.
我想佢壞習慣，
Kila nilipokuwa nataka kusema nahisi kama vile nitakuuzi. Wakati mwingine nakosa hata kulala nini. Ndio maana nilikuwa nikikufanyia yote mazuri, nikuletee chakula, wakati mwingine najaribu kukupa furaha wakati wote.
唔動，
Kwa sababu nakupenda tu, sikutaka hata siku moja upate huzuni. Nikakusupport kwenye judo. Judo nilikuwa sipendi, lakini kwa ajili ya wewe unapenda, basi na mimi nikawa nimeingia kwenye judo. Vitu vingi ambavyo nilikuwa sivipendi nimevipenda kwa sababu yako.
我一啲都唔覺得辛苦，
Yote alivifanya kuonyesha namjali binti.
一齊
Neno moja tu alishindwa kuwahi kumwambia nampenda.
開心，
Leo Jomba ameshindwa, anasema anataka mueleze wazi kwamba anampenda sana.
同我喺埋一齊。
Natumaini moyo wangu utapata amani baada ya kuyasema haya. Binti anawaza amjibu vipi huyu jamaa kihekima, asimpoteze, maana ni rafiki yake sana na ana mtu anayempenda.
Anamwambia bibi, usijali na kuahidi hutakaa upate huzuni hata siku moja, na nitahakikisha hutokaa ulie, nitakupa furaha siku zote za maisha yako.
開心。
Tafadhali naomba usiseme hapana. Haya mambo hayo.
多謝你啊！
Akama nashukuru sana.
你實以為我失戀，講啲咁嘅嘢安慰我啦。
Unajua ukweli ni kwamba tumekuwa marafiki wa muda mrefu. Nafurahi nikiwa na rafiki kama wewe, na ni kweli wewe ni rafiki wa kweli, hujawahi kuniacha hata siku moja.
其實我都冇失戀，
Na mimi sitapenda niuvunje moyo wako kwa namna yote ile, ili urafiki wetu usiweze kuendelea. Ila
應該趕得切尾班車㗎。
naomba uende nyumbani kwa sababu utakosa basi, muda umeenda. Hilo jibu linatosha. Jamaa kabaki amedua, akajua da, nimeangukia pua au nimeangukia meno. Aliwaza kweli, huenda sina nafasi tena. Hata alipokwenda kusubiri basi la kuelekea nyumbani, bado aliwaza see, mwanamke anayempenda anaenda hivi hivi kwa mtu mwingine. Kalilea tunda kwa miaka 10 yote, mwisho wa siku hivi hivi anakuja mtu mwingine kutoka mbali analivuna anasepa nalo. Hey! Haya yuya. Sasa akiwa pale anapewa kikopo cha Coca-Cola na binti ambaye wanamuita Sintun. Alijua jamaa ameumia sana, huenda kuna vitu alivisikia.
我而家先發覺，原來有月亮就冇星星。
Anasema na wakati mwezi upo nyota zinakuaga hakuna, lakini wakati nyota zinapokuwa basi mwezi nao hakuna. Binti akamwambia angalia vizuri, kwa mbali pale pembeni ya mwezi kuna nyota moja ya bahati iko. Si kila wakati panapo mwezi nyota inapotea. Haya basi, cheers nini, tufurahi, maisha ni raha, furaha yetu sio pesa bana. Okay, basi hata hivyo leo binti anafanya usafi, mama anasema hey, sijawahi kukuona ukiwa unafanya usafi hivi eti.
你老豆以前咧嫌我煩啊，就要
Yaani toka babako alipoondoka sijawahi kuona ukifanya usafi hivi. Akamwambia kwa nini?
你一陣記住搽翻啲 hand cream 啊，唔使得幾多次㗎咋。
Hata sio pachafu sana bana. Binti anambia hapana, lazima pawe pasafi hapa ndani.
你沖涼，
Nenda kaoge basi mamangu.
一陣鋪定床俾你。
Kaoge uingie kitandani upumzike. Unapiga kazi kweli, hata siku mapumziko utakaye kupumzika. Nenda kaoge. Ghafla binti anasikia kishindo kwa bafuni. Kuna kucheka nakuta mama ameanguka tu ghafla. Say, binti anapiga kelele, nani amsaidie wa haraka leo pale? Sijui Roy anatembea na hisia za binti. Ile kusema tu kashakuja chap. Yani ni faster ukamwisha hospitali. Hello. Haya. Walikuwa wakisubiri majibu sasa. Nini hasa kuhusu mama?
唔該晒，
Binti anasema nashukuru sana. Asante.
一路冇走過。其實我真係好驚嚟醫院
Anasema naogopa sana kuwa hapa hospitali ukweli.
喺度
Na anapozidi kuwa hapa bado hofu inazidi kuongezeka.
唔好，我可以再做過。
Nakumbuka kipindi kilichopita hivi hivi mamangu, babangu alipoteza maisha, alitoka kazini akaingia bafuni kwa ajili ya kuoga.
我屋企人有事，我就咩都做唔到。
Kwa baba alikufa. Kwa huu mshtuko tena leo mama kuanguka ghafla, anaogopa asiye kumpoteza. Sema miaka 5 iliyopita
嗰晚又係食完飯
nilikuwa tu kama vile tumemaliza kula nini, ghafla tu baba akaingia bafuni akaanguka naye.
之後，
Si nilitegemea angeliamka, hakuamka tena.
之前都明明健健康康，食得瞓得嘅，
Alikufa moja kwa moja mpaka leo tukamzika.
佢患咗末期肝癌。
Na alikuwa na matatizo kumbe mengine ndani yake, alikuwa na kansa ambayo ilisababisha akafa.
我哋放假嗰陣時，一家人去旅行，
Anasema sasa nimebaki na mama yangu.
Leo tena naye ameanguka hivi na hofu lolote laweza kumkuta.
就
Kwa tunaingia bafuni kuoga, ndio hivyo ameanguka amezimia.
用晒所有嘅錢。
Maisha niliishi na mama alikuwa ni ya shida, sikuwa na pesa na nini, tumekuwa tukilimbikiza madeni huku na kule, lakini tunasonga mbele. Sasa leo mama akifa, sina pa kuelekea tena.
佢臨走嗰陣時，望我過一眼，
Kabla ya kifo cha baba alikuwa na maisha mazuri sana,
阿媽佢忍住啲眼淚。
na baba alipokufa mama aliapa kutokulia katika maisha yake yote, ingawa alikuwa akimpenda mno.
我而家得返佢最後一個親人咋。
Anasema mamangu ndo familia yangu ya pekee ilobaki, sina familia nyingine, sitamani nimpoteze. Nasikia vibaya sana, sijui atakuwaje mama. Waswahili wanasema uking'atwa na nyoka jana ikikugusa tu mzima mzima lazima ushtuke. Sasa binti anaogopa ili tukio limejirudia tena, inaweza kuja kuleta shida kwake. Hata hivyo muda si mrefu daktari anakuja. Kama vipi hali ya mamangu inakuwaje? Akauliza. Daktari anasema ina shida, pressure ilikuwa imepanda sana, lakini haina shida, tumemfanyia uchunguzi, tumempatia dawa, tumemtundikia drip. Nafikiri kesho mambo yanaenda kuwa safi, anaweza kwenda nyumbani na ameshapata fahamu.
啊，
Kadungwa sindano nyingi, anambia acha bana, da, nimeshtuka.
阿冇，原來係你啊！
Haya, asante jamani, umeniita anti. Mama anamshukuru sana Roy, kamsaidia. Wewe niite Rosa bana, usiniite anti. Rosa? Sema mimi naitwaga Rosa.
阿媽我
Mambo kuitwa anti mimi sitaki tena.
就得。
Jamaa basi hamna shida, nitakuwa nakuita Rosa.
啊，好夜啦，阿 Roy 啊，麻煩你幫我送阿希。
Sasa muda umeenda, mpeleke basi binti yangu nyumbani ambaye ina shida, nitampeleka.
係啊，
Ah, mama mimi sinaweza kwenda mwenyewe tu. Akamwambia ah, tutaonana kesho Rosie. Anambia ndio, ila nasikia raha nikiitwa Rosie. Chezea mimi bado msichana mchana. Alafu na washwa washwa hapa. Hebu nikune. Wapi nikuselembea kuna hapo?
唔得唔得，
Ah, so hapo kushoto kushoto. Chini chini kidogo, panda panda juu. Ah, down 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 kidogo. Hapo safi. Basi natosha bana, utanitoa ngozi. Ah, ni kande kidogo.
其實兩個人喺埋一齊咧，就同拗
Unajua watu wawili bana inakuwa raha sana kukaa pamoja. Eti ndio hivi tunakuwa tunasaidiana. Ukiwashwa, yani mambo yanakuwa ni smart tu. Kuna mahali pengine hufiki, inabidi atafute mtu kukufikia.
其實好難。
咁你舒服未啊？
Mama binti anaambia sijali mama, jisikie vizuri. Mama anasema kweli najisikia vyema.
想你再拗耐啲咯。
Nikune, nasikia kukunwa zaidi. Nikune hapo.
咁做人啊，係口不對心噶嘛，係噶。想就唔講，唔講真係冇人知噶，吓。
Mama anamweleza maneno mengi mazito binti yake, kwa sababu pamoja na hayo siku moja hatakuwa naye. Basi leo binti alipewaga kile kipuli hiyo tuseme filimbi hiyo. Akawa sasa leo akaamua kuipuliza tu. Ni baada ya kutoka hospitali, mama yuko hospitali. Sasa wakati binti anapuliza hichi kidude, ndio hisia zinakuja kwamba alishai kufundishwa. Sasa anapopuliza hichi kidude, kumbukumbu zile za ule marehemu Susi wa miaka 200 iliyopita inamvaa ghafla, anajiona ni yeye. Yaani anavaliwa na hiyo nafsi mazima, anaona kila kitu ni yeye, ameishi miaka mingi yeye, yeye ndo yule yule, wala yani Roy ni mpenzi wake toka zamani. Anaendelea kupuliza. Roy yuko kwa nje anasikia, anajua sasa mtoto wa kike hisia zinamjia. Binti alikuwa ni mwanaibada sana, alikuwa mwombaji kipindi hicho ukweli yani. Sasa anaanza pata hizi kumbukumbu. Alipomaliza kupiga ndo anagundua kwamba huyu ndo Roy wangu, tumepoteana kwa muda mrefu zaidi ya miaka 200. Nilikuwepo tu lakini nilikuwa simjui. Sasa ndo anamjua. Hey! Roy anakuja kwa spidi yote kwamba amemkumbuka Roy ambaye zamani hizo alikuwa anaitwa Muhe na binti alikuwa anaitwa Susi. Susi. Hasa ilikuwa ni raha kweli kweli. Kumbukumbu za binti za zamani zimemuingia na zimemvaa ghafla. Eh bwana.
Mambo yakawa yameanza kwa namna hii, sasa yanasonga mbele ili kujua nini kinafuata. Hiyo ni sehemu ya tano tu, tuna sehemu ya sita, ya saba na nane, hatimaye tisa tunakwenda kumaliza. Ni kipande kifupi tu ambacho kitakupa muraha, usikate tamaa. Tunaunganisha sehemu ya sita. Yes, usahau kuwa mwisho wa hii ndo mwanzo vigongo vingine vikali vya Full Respect Family. Picha ambazo zipo ndani kwa sasa, ukumbuke tu picha inaitwa Kawachi ya Kihindi, inatoka taratibu, itaendelea kulingana na kwamba inatoka taratibu, lakini pia kuna picha nyingine iliishiaga tano ya Kinigeria kwa wale wapenzi wa Lagos wanaita Clash of Native Doctors, inaendelea kuanzia tano kina Anjenje kule, itakuwaje? Usikose, zote zinapatikana katika ofisi za Full Respect Family kwa hapa Arusha, Njomba Uda na Ngarenaro pale. Kwa Moshi fika kwa pale Pasua kwa J4 Full Respect Family, na ukiwa Singida njoo Jineri pamoja na stendi ya Msufini hapa inakuwa safi zaidi. Twende sambamba.
你今年224歲生日，一定覺得好特別，好好玩。